Na kwingineko, viongozi wa kitaifa walio na misimamo mikali dhidi ya ripoti iliyotolewa na kamati iliyoandaa mazungumzo ya kitaifa, yani NADCO, ili kutafuta suluhu la changamoto zinazoikumba taifa la Kenya, wanatakiwa kuwapa Wakenya kipaumbele wala sio manufaa yao wenyewe. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Dan Nabwayo.
Wakizungumza kwenye sherehe za 43 za kuadhimisha kuwepo kwa kanisa la Full Gospel eneo la Magharibi, pamoja na uzinduzi wa kitabu cha kutoa mwelekeo kwa viongozi wa kanisa hilo zilizoandaliwa katika kanisa la Full Gospel lililoko mtaa wa Kifingo mjini Kakamega, viongozi wa kanisa hilo wakiongozwa na naibu askofu wa kanisa hilo nchini Julius Induli wanawataka viongozi wa kisiasa nchini kumpa Mkenya wa kawaida nafasi ya mbele badala ya kujipigania wenyewe maslahi yao.
Ni sisi kama kanisa, mama makanisa, tulitai ya kwamba wakutane wasungumze, na wanapozungumza tunahitaji wazungumze na wamaanishe kile wanasungumza, si kwamba wengine wanakwama ama wanakasa ili ifaiti wao, ama wengine kujionyesha ya kwamba tayari watafanya. Ni mzuri watu wakiweka mazungumzo wajue ya kwamba wanazungumza mambo ambayo inajali nchi na inajali wananchi, kwa sababu viongozi mara nyingi wanazungumza wakipeleka mambo upande wao, hawajali wananchi.
Induli pamoja na msimamizi wa kanisa hilo eneo la Magharibi Askofu John Odinga wanaunga mkono pendekezo la kutaka gharama ya maisha kupunguzwa, wakiitaka serikali kushirikiana na upinzani kuhakikisha kuwa Mkenya anaweza kuondolewa na hali ngumu ya kiuchumi ambayo imemsakama kwa sasa.
Sisi kanisa tuna msimamo ya kwamba mambo ya uchumi ambao umeumiza wananchi ni mzuri wasungumze na wahakikisha kwamba wananchi wanafurahia nchi yao. Hiyo ndio naweza kusema. Hata gharama kama ya mafuta ni mzuri wapunguze, kwa sababu bila mafuta, mafuta inagusa kila kitu. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba ni mzuri wanapozungumza kupunguza mambo ya gharama ya uchumi, ni mzuri wazungumze.
Waketi pamoja na waweze kuangalia maslahi ya mwananchi. Mwananchi wa kawaida anateseka kwa sababu mafuta imeenda juu, na kwa hivyo imesababisha vitu imeenda juu.
Wakati huo huo, viongozi hawa wamepinga pendekezo la baadhi ya viongozi wa upinzani ya kuwa ripoti hiyo inafaa kuenda kura ya maoni, wakisema kwamba wakati huu taifa la Kenya linapitia hali ngumu ya kimaisha, hivyo basi kura ya maoni haiwezi kuwa vema.
Ni ushauri wangu ya kwamba kwa serikali na opposition ya kwamba waketi pamoja na waweze kuangalia maslahi ya mwananchi. Mwananchi wa kawaida anateseka kwa sababu mafuta imeenda juu, na kwa hivyo imesababisha vitu imeenda juu. Warekebishe gharama ya maisha. Hata referendum haiwezi kusaidia nchi ya Kenya saa hii, kwa sababu referendum ni pesa, na wakipeleka mambo haya kwa referendum, then hiyo itamaanisha kwamba itaumiza taxpayer. Kwa hivyo hatutaki referendum saa hii, lakini opposition na serikali waketi pamoja warekebishe mambo ya uchumi ya nchi hii.
Every journey has challenges.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka kanisa la Full Gospel lililoko mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.